Kama juzi nimekutana na mjukuu mmoja wa babu wa kike, akaniuliza hivi
Ndio. Ndio.
Naam.
huyu babu anakuwaga babu kweli?
Eh. Ehe.
Ndio nikamuuliza mbona wauliza hivyo?
Eh.
Akasema babu anataka namba.
Hivyo sasa. Huyu ni mwingine.
Mbona jamani, kikosi kizima hiki.
Eh?
Kikosi wajukuu amkeni.
Wale ambao wanakutetea hawajaishi na wewe, hawakujui tabia babu.
Eh. Sada ni Sada tumekaa naye.
Ngoja, hebu ngoja tumsikize huyu. Ngoja tumsikize huyu.
Haya.
Halo Kididi.
Halo.
Halo.
Usiwatishe bwana.
Kwenda kuna nini?
Ati. Waambie. Mjukuu wangu.
Akitaka labda tunampa.
Hebu nani kutoka wapi? Nani kutoka wapi?
Lakini kwani iko nini?
Baba Paroko.
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Huyu amepotea.
Amekaa.
Huyu bila shaka huyu Sada.
Hapana.
No. Nimemwona babu akituma airtime. Nimesikia, nimeona babu akituma airtime.
Nafanya babu atoe jasho bure.
Jamani, hebu engezeni baridi kidogo. Engezeni baridi, jasho lantiririka.
Umemuingilia sana.
Simu nyingine.
Shika simu.
Halo. Halo Kididi. Naam, karibu. Nani kutoka wapi?
Mimi Jadi kutoka Rombo Kajiado.
Rombo Kajiado. Niambie ndugu yangu, karibu.
Asante, nashukuru kama tumevuka mwaka na Kididi FM.
Ah, karibu sana.
Alafu nataka nimponde babu na nataka nimsifu babu.
Ehe.
Ah,
Kashakuwa babu ya kijanamba bado kwa wanawake wetu hapa.
Eh?
Kashakuwa babu na bado kijanamba kwa mademu.
Ehe, hiyo ni moja umeniponda ya kunisifu.
Kwamba pendwa sana na mademu na bado ni babu kweli.
Aya! Kutoka Rombo.
Mimi natoka Rombo hapa.
Ah, sasa.
Ngoja nikuulize ndugu yangu.
Niambie bwana kaka, endo kaka sasa hapo, niambie.
Safi sana kaka. Wewe unaweza muamini babu kweli ukamleta kwako akae na wewe hata siku mbili kweli ndugu yangu?
Uongo kutia tule mbuzi kama mnavyokula mbuzi sasa.
Asante sana ndugu yangu, tuje tufanye misa. Lakini babu, tabia yako umeambiwa huaminiki.
Aminiki.
Eh.
Eh.
Na sasa mgange wote wanataka niende.
Hawakujui.
Wananijua.
Hawakujui.
Mgange wote.
Lakini ngoja nitetee babu kidogo.
Eh.
Labda ili zile namba unaitisha babu, labda unataka kuwatumia M-Pesa.
Viazi vitamu, mihogo.
Ama unataka kuwekea M-Pesa.
Na watumia mihogo, viazi vitamu, ndizi.
Oh, lakini si kwa manufaa mengine.
Wale kuna shida.
Aha.
Kuna shida pale. Hata kuna siku tulikuwa na bwana Jike.
Aha.
Ikasemekana kwamba kondoo, mbona kondoo za baba Paroko zimekatwa mikia?
Ngoja tusikie mjukuu hapo.
Sauti ya Nyikani.
Sauti ya Nyika huyo.
Karibu sana ndugu yangu.
Kwa mimi nashukuru sana hapo studio.
Naam.
Eh.
Kwa kuendeleza majadiliano hapo studio.
Naam.
Ila tu tunapongeza pongeza wote pamoja na babu.
Ndiyo.
Ingawa wanasema inaomba namba, lakini
Ndiyo.
Siku zote wanasema kwani paka mzee hainuliwa.
Haya.
Leo anamulikwa.
Shukran.
Sauti ya Nyika.
Haya, mwache mimi kufikia kote niseme hivi.
Ndiyo.
Tendo njema la mpando mbegu bora kuipanda.
Sauti ya Nyika.
Naam.
Unaweza mwalika babu kwako?
Babu tutamkaribisha hilo, unajua hakuna aliyekamilika.
Ehe.
Akinywa maziwa je? Akinywa maziwa je?
Tutamwambia babu tu, tumwambie hapo umevuka mipaka.
Ndiyo. Lakini kualika mtanialika.
Kumwalika tutamwalika.
Ndiyo.
Shauri yako Sauti ya Nyika ndugu yangu. We ambua nyayo na kuchomoka.
Wacha mimi alafu.
Ndiyo.
Unajua ukiona mtu anakosa usipomwambia jamani utahukumiwa, basi nitamwelekeza kikataa.
Ndiyo.
Mimi atukane naye kwa maana naambia tuketi barazani kwa wenye mizaa.
Ndiyo.
Alafu
Ndiyo.
anaomba.
Wenyewe nachomoka.
Shukran sana bwana Chike.
Naam.
Okay.
Kabla.